Wakazi wa kaunti ya Nairobi watasubiri hadi juma lijalo kupata rasmi gavana mpya wa muda baada ya Mike Mbuvi Sonko kufurushwa mamlakani. Hii ni baada ya hafla ya kumwapisha spika wa bunge la Nairobi Benson Mutura kukosa kufanyika baada ya jaji aliyetakiwa kuongoza hafla hiyo kuchelewa. Na kama Steve Shitera anavyoarifu, wakazi wa Nairobi sasa watalazimika kujiandaa kurejea debeni mapema mwakani kumchagua gavana mpya.
Kaunti ya Nairobi itasalia bila gavana angalau kwa sasa baada ya hafla hiyo iliyoandaliwa kumwapisha Spika Benson Mutura kama gavana wa tatu chini ya miaka 3 kutofua dafu.
So help me God.
Nafasi hiyo iliachwa wazi baada ya Sonko kufeli kuwashawishi maseneta kupindua uamuzi wa bunge la kaunti ya Nairobi kumfuta kazi.
Mr. Speaker, I vote no.
Mr. Speaker, I vote yes.
Mr. Speaker, I vote no.
I vote yes.
The effect of the vote is that Governor Mike Mbuvi Sonko of Nairobi City County stands impeached.
Sonko alibanduliwa na wawakilishi wodi tarehe 3 Disemba, na usiku wa hapo jana maseneta 27 kati ya 46 waliochaguliwa wakaidhinisha Sonko apigwe kalamu. Hata hivyo, seneta wa Nairobi Johnson Sakaja na mwenzake wa Makueni Mutula Kilonzo Jr hawakupiga kura hiyo.
Senator Kamar Margaret Jepkoech.
Kabla ya kura, maseneta waliotoa hoja zao walionekana kumpa Sonko matumaini, lakini ulipowadia wakati wa mbivu na mbichi, Sonko akatupwa nje.
And Mr. Speaker, ideally, when a vote comes, they should normally abstain unless it is a casting vote. And Mr. Speaker, that is exactly what I'm going to do today.
Ubabe wa siasa za handshake na tangatanga ulikuwa bayana bungeni, huku wabunge wanaoegemea mrengo wa naibu rais wakisimama kidete na Sonko, lakini hawakutosha mboga, kwani walizidiwa nguvu kwa kura 27 dhidi ya 16, hivyo basi kumtimua Sonko. Seneta wa Narok Ledama Olekina ndiye mbunge wa pekee wa ODM aliyepinga kubanduliwa kwa Sonko.
Mr. Speaker, in defense of the Constitution of Kenya, devolution, I vote no.
In defense of devolution and in fight against impunity, I vote a big no.
Lakini Sonko bado ana nafasi ya kubatilisha uamuzi wa seneti kotini kama njia aliyoitumia gavana wa Embu Martin Wambora mwaka 2015 kusalia mamlakani.
The mover of my impeachment motion is dramatizing the entire process. He's playing politics. He's doing character assassination, Mr. Speaker.
Vuta ni kuvuta imeshuhudiwa katika jiji la Nairobi kwa muda sasa kati ya gavana Sonko na kinara wa huduma za jiji NMS Badi Abdalla kuhusu bajeti ya kaunti. Sonko akidinda kutia saini mswada wa bajeti, utendakazi jijini ukilemazwa. Iwapo ataapishwa kama kaimu gavana, Mutura atashikilia kwa siku 60 kabla ya uchaguzi mdogo kuandaliwa mwakani, wakazi wa Nairobi wakitarajiwa kurejea tena debeni kumchagua gavana mpya. Steve Shitera, runinga ya Citizen, Nairobi.